MuPhilip Media, Injili kwa wote.
Siku Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kila wakati tunapofanya au tunapoadhimisha Jumapili ya tano ya kipindi hiki cha Kwaresma, na kama jinsi masomo yetu yanavyojieleza na kutuambia kwamba hata kama tukiwa tunaishi katika mazingira ambayo si sahihi sana ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, bado tunaitwa kwa majina yetu, ambapo naamini kwamba hapa ndani kila mtu ana jina. Hakuna mtu ambaye asiyekuwa na jina. Kwa hiyo unaitwa kwa jina lako hilo hilo kwamba toka nje, utoke nje kwa sababu sehemu uliyopo sio sahihi. Kumbe Bwana ndiye anayekuita na kukuambia kwamba njoo kwangu ili uweze kuwa salama, uweze kumtumikia Mwenyezi Mungu na uweze kupona na uweze kupata ushindi. Maneno haya ni maneno ya furaha, ni maneno ya faraja. Pale ambapo unajikuta katika mazingira magumu ya kukosa msaada, na msaada pekee unaotegemea ni kutoka kwa watu wengine, wala sio wewe. Ghafla unaona mwenzako anakuja anakusaidia na kukunyanyua na kukutoa katika mazingira yale, katika wimbi la misukosuko, shida na matatizo na mahangaiko makubwa. Huyo ndiye mkombozi wako. Na haya ndiyo tunayoambiwa leo. Na huyu ambaye anakutoa katika mazingira hayo, haijalishi unamwamini kwa kiasi gani. Anaweza akawa mdogo au anaweza akawa mkubwa. Anaweza akawa yuko vizuri katika uchumi au anaweza akawa maskini, lakini amekuokoa. Hili ni jambo la kuweza kujitafakarisha kila mmoja wetu, kuona kwamba kumbe kuna wakati katika maisha, pamoja na changamoto zote, wako watu wanaweza kukusaidia. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa katika hayo yote. Wako watu wengine wenye nguvu wanaweza kukusaidia na kukukwamua kutokana na hayo. Wapendwa, kutoka katika mazingira fulani na kwenda mazingira mengine sio kazi rahisi. Ni kazi ambayo inahitaji utayari wa kila mmoja wetu. Utayari wa kila mmoja wetu. Na hiyo ndiyo inayoelezwa katika masomo yote mawili. Na somo la tatu ndilo linakazia zaidi kwamba kumbe mwanadamu ana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya mwili alionao, na sehemu ya pili ni roho ambayo yenyewe haionekani. Isipokuwa mwili bila roho hauna maisha. Mwili bila roho hauna maisha. Roho bila mwili ina maisha. Kumbe roho ni ya milele, mwili si wa milele. Ndio maana binadamu tunazaliwa, tunaishi na baadaye tunakufa. Ndio maana binadamu tunakuwa vijana, baadaye tunazeeka, tunaishia. Japo katika maisha yetu ya kawaida uzee si ugonjwa. Uzee sio ugonjwa. Na watu ukiwaambia kwamba mzee, habari yako bwana, kwambia mimi sio mzee. Tuheshimiane. Uzee ni heshima. Uzee ni heshima. Na kukataa uzee maana yake ni kwamba ni kukosa. Mmesema nyie, mimi hapa. Kukataa uzee ni kukosa, amseme. Basi hatupaswi pia kukataa uzee. Na kwa namna hiyo ni kwamba kama ndivyo hivyo, roho ndiyo inayodumu milele, basi mwili haudumu milele. Mwili unakufa, na ukishakufa unazikwa. Na katika mazishi hayo inategemeana. Wako watu ambao wanaamini kwamba siku ya mwisho ipo, na mimi pia naamini kwamba ipo siku ya mwisho, kwamba roho inakwenda inasafiri na baadaye inakwenda katika mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mtu anakuwa salama, roho inakuwa salama. Lakini pia miili yetu hii itafufuka baadaye, lakini si katika mwili huu tulionao, ni katika mwili mtukufu, ni katika mwili mtukufu.
Mpaka juu. Alafu tunaogopa pia kumshindilia na udongo, tunaamua pia kumwekea pale juu kaslabu fulani hivi. Amazing. Unamwekea pale kaslabu fulani hivi amazing, kana nondo nondo na nini. Lakini ndani jeneza halijaguswa na mchanga hata kidogo. Baada ya muda yatakuwa mashimo. Sasa kinachofanyika ni hiki. Kama watu wakigundua kwamba kilichozikwa mle ni mtu, na baadaye pengine jeneza lile lina gharama zaidi kuliko hata mtu mwenyewe, kwa sababu ameshakufa. Watu wanafika wanabomoa kirahisi tu, wanatoa, wanachukua mwili wako wanaweka pembeni, wanachukua jeneza, wanazika nao, wanaondoka nao. Haya ndiyo makaburi yaliyoendelea. Lakini sisi wengine ambao makaburi yetu hayajaendelea, tunashindiliwa tuna udongo, na wakati mwingine pengine sio kwenye jeneza, tunatiwa hivyo hivyo, tunachanganyishwa, tunawekwa, tunashindiliwa. Na mtu mwingine anakaa juu anaendelea kukanyaga na miguu, kukufuta kabisa katika ulimwengu, usisikike tena, usisikike tena. Na kama nilikuwa nakudai ndo kabisa, yani kama nilikuwa nakudai ndo kabisa, nitashindilia pale mpaka juu. Hayo ni makaburi ya kawaida. Lakini fikiria jinsi ya wenzetu wanavyozikwa, wanakuzika baadaye wanakutafutia na kamwana ndani fulani kule ndani, chobingo fulani unatumbukizwa kule. Ukitumbukizwa kule, baadaye wanakulaza usikie, yani sikio likae pamoja na udongo, kusudi parapanda itakapokuwa inalia usikie vizuri. Utasikiaje na udongo hivi? Utatoka tokaje na udongo huu? Hata kama parapanda italia, utasikiaje? Fikiria kwa mfano, tumekuzika kwa makosa. Yaani umezikwa kwa makosa. Yaani umekuja umejikuta ghafla uko kwenye jeneza alafu umezinduka. Yaani umezinduka mle ndani. Kila ukiangalia huko unaona kitu hakieleweki. Fanya hiki huko hakieleweki. Unasema yaani nakufa mara mbili. Yaani huko ndani ya jeneza alafu unasema nakufa mara mbili. Kwa sababu kila ukipiga kelele hakuna anayekusikia huko ndani. Alafu ghafla akaja mtu akakutoa katika mazingira yako. Huyo mtu sifa yako utakayokuta si ya dunia hii. Kwamba huyo amekutoa katika mazingira magumu sana. Utaishia tu hapo. Amekutoa toaje hutaki kusimulia. Kwa sababu ni kama muujiza fulani. Kwa hiyo muujiza huu wa Lazaro leo kufufuka, Bwana wetu Yesu Kristo anatumia nguvu ya Roho baada ya kumwomba Mungu Baba, kumwambia kwamba najua unanisikia daima, lakini kwa ajili ya umati wa watu hawa naomba wadhihirishie kwamba umenituma kwa ajili ya kazi hii. Ndio maana naidhihirisha. Lakini utambue kabla yake Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na urafiki na familia hii, Martha, Mariamu pamoja na Lazaro. Angeweza kupewa taarifa, na alipewa taarifa akaambiwa kwamba Lazaro anaumwa. Lakini Yesu akawa anajua kabisa kwamba Lazaro kwa magonjwa haya hayatamwacha kamwe. Huyu lazima atakufa. Lakini na mimi sasa nitumie nguvu hii kuwaaminisha watu kwamba kuna kazi ambayo Mungu ametuma. Kazi hii ni kazi ya kuja kufufua watu, kuja kusaidia watu, kuja kuwatoa watu katika mazingira magumu. Lakini nikifanya kama hajafa, watu hao wataniaminije? Akachelewa siku ya kwanza na akachelewa siku ya pili. Siku ya tatu akatokea. Lakini kumbe tayari mtu alishazikwa siku 4. Alipofika, wajumbe wakaenda kumwambia Martha na Mariamu kwamba Yesu yuko njiani anakuja. Sasa kama kweli ni Yesu kweli, basi amfanye amfufue kaka yako. Haya ni maneno ambayo Wayahudi walikuwa wanamwambia Martha na Mariamu. Ndipo hapo akapata ujasiri wa kumkimbilia kule kule kijijini kabla hajakanyaga hapo. Anasema, ulikuwa wapi muda huu mpaka ndugu yetu sisi anafika anakufa? Ulikuwa wapi? Hilo ndio swali la kwanza. Na ndio maana nasema kwamba laiti kama ungekuwa pale, siamini kama ndugu yetu angekufa. Kumbe wanaamini kwamba anaweza kufufua, lakini kwa sababu ya kutokuwepo kwake, na ndio maana kifo kikawa kimeingilia katikati. Akaenda akakutana na mtu wa pili, anamwambia maneno yale yale, laiti kama ungekuwepo hapa, naamini ndugu yangu hangalikufa. Anasema, unaamini na unaniamini kwamba mimi ni ufufuo na uzima wa milele? Akasema naamini. Unaamini kwamba watu watakuja kufufuka? Anasema naamini, lakini sio leo, ni siku ya mwisho ndio wanakuja kufufuka, sio leo. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo anawauliza, mmemweka wapi? Alikuwa anayajua makaburi yaliko, lakini akawa anasema mmemweka wapi? Kila mmoja anaweza kujiuliza hili swali, watu katika jamii yako wamekuweka wapi? Wewe wamekuweka wapi? Wanakutazamaje watu? Wanakuonaje? Ni una msaada? Una mchango? Wamekuweka wapi? Hili swali kila mmoja anaweza kujiuliza. Na wakati mwingine si tu watu wamekuweka wapi, wewe mwenyewe umejiweka wapi? Unajijua ulipojiweka. Kwa hivyo Kristo anajua tulipo, anajua. Lakini tu kwamba anatuuliza kusudi tujieleze vizuri, tuko wapi? Hapo ndipo tulipokubaliana uwepo. Kama kweli ni kubatizwa, hapo ndipo tulipokubaliana na Kristo uwepo. Akasema tumemweka kaburini. Akasema liondoeni jiwe. Wakamwambia hapana, huyu mtu ananuka sasa. Maana yake ni nini? Ni siku ya nne. Siku ya kwanza mtu anaweza akawa kawaida. Siku ya pili mtu anaweza akawa kawaida kama amekufa. Siku ya tatu anaanza kuoza kidogo. Siku ya nne unaanza kunuka. Siku ya nne unaanza kunuka. Wanasema hapana, usimfungue huko, huyu mtu ananuka. Utasababisha majanga hapa. Watu wanafanya wakimbie kijiji hiki. Unafanya watu wakimbie nyumba hii kwa sababu ya harufu aliyokuwa nayo mtu. Hayo ndiyo mawazo ya binadamu. Na wakati mwingine wanaosema tunanuka ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, ni jamaa zetu. Unajuaje kama mtu ananuka kama hujamsogelea? Jirani yako ndio anajua kwamba huyu mtu ananuka. Martha na Mariamu ndio waliosema kwamba hapana, usimfungue huyu mtu ananuka, mwacheni huko aendelee kuoza. Wapendwa, tunafikiri kwamba hii ilikuwa ni hadithi ya kudanganya watu. Habari za vifo hizi tuziache tu hivi hivi, tuziache tu hivi hivi. Mungu ndiye anayejua. Kama vile tunavyojua kwamba katika maisha yetu ni lazima kufa, wote sisi tutakufa, hakuna atakayebaki, hakuna. Ni shauri tu la muda, muda ukifika kila mtu anaondoka. Kinachotakiwa kufanyika ni hiki, ili uweze kufa vizuri lazima uishi vizuri, na maana yake kwamba ukiishi vibaya pia kuna uwezekano wa kufa vibaya. Unaweza ukafa kila mtu anajua, yaani unakufa alafu kila mtu anajua kwa makelele. Kuna watu mahospitalini huko wanakufa, lakini wanapokufa wodi nzima wanajua kwamba leo fulani amekufa, anapopiga makelele. Kwa sababu gani? Ni tafsiri ya kwamba hukujiandaa vizuri, hukujiandaa kupokea kifo, na ndio maana unapiga makelele. Kwa unataka sisi tukuonee huruma kwa sababu ya kifo unachotaka kukaidia. Sisi tunasubiri zamu yetu, lakini usitupigie makelele. Usitupigie makelele kwa sababu sisi tunasubiri zamu yetu. Mtu anaita nesi, nesi anaenda kulala usiku huu saa 8 za usiku. Unakuta nesi kwa ajili ya nini? Pumzika mdogo mdogo, ndio kwa yeye baba, ndio unaenda hivi mpaka mtu umelala kitanda cha pembeni hapa, leo unaamka sasa unaumwa, unatamani uondoke ukimbie. Anakutisha tisha tu, mara macho anazungusha zungusha, anasinzia, mara ananyosha mikono juu, anasinzia, mara anafanya hiki, anatupa tupa, mara anajifua madripu wenyewe. Bwana, kwa ajili ya nini? Kufa kistaarabu, kufa kistaarabu, sio na kufa ovyo ovyo. Lakini haya ya kufa ovyo ovyo ni kwa sababu ya kuto kujiandaa. Ukijiandaa vizuri unakufaje ovyo ovyo? Mama Maria anakuachaje? Bwana wetu Yesu Kristo anakuachaje? Mungu anakuachaje? Unashangaa mtu anakufa kistaarabu, ameshika karozari kake, amepotea. Amejiandaa. Lakini mtu uko hospitali unaumwa bado unaagiza chupa ya Keivanti kae pembeni. Unamuuliza nesi, ili tipo umenichanganyia na konyagi hujanichanganyia? Kwa sababu haiwezekani, ni matatizo, shida. Tufe kistaarabu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Tufufue watu. Kuna watu wanahangaika, watu wamekufa, watu wana shida, watu wanateseka, lakini badala ya kufufua watu, sisi tunawaambia kwamba waache huko huko, usiwalete huku, kwa sababu ukiwaleta huku watasababisha matatizo hawa. Kumbe sio kweli. Na haya ndiyo maisha na mtazamo wa maisha yetu sisi kama Wakristo, kila siku tunaishi. Kuna wenzetu ambao wakienda kulewa wanalewa vibaya, lakini wala humshauri hata siku moja kwamba bwana, unavyolewa hivi punguza kidogo. Unamwambia tu lete mbili, ongeza na nyingine. Unaendelea kumdondosha na kumwangamiza, endelea apotee kabisa, asionekane katika ulimwengu huu. Kwamba arudi nyumbani na viatu mkononi na shati begani, arudi nyumbani amekokotwa wakati alikuwa na wewe, umemtelekeza huko. Unaulizwa kwamba wewe jana umetoka na fulani, mbona leo umerudi peke yako? Anasema yule jamaa hajiwezi, nguvu yake haieleweki, hajiwezi yani. Unazidi kumkandamiza. Lakini ukimwambia tu mwanangu, kwa wiki hii utoboi, si umwambie kwamba utoboi, lakini unamwacha tu. Kumbe kuna watu wengi sana katika maisha yetu, licha ya mambo yote tunayofanya, tumeshahusika, hatutaki wafufuke. Unajua kabisa fulani ni mwizi hatari, akipita hapa kama hajatoka jioni anatoka hata na mwiko, unajua kabisa yaani hawezi kukuacha salama, lakini kumwambia kwamba wewe bwana ni mwizi, hutaki kumwambia. Hey, mimi sitaki kugombana. Tusigombane, usinigombanishe. Mwache na tabia yake aendelee kupambana naye, akiona inafaa hapo baadaye atajirekebisha. Lakini kumbe umepata nafasi ya kumuonya. Kwa hiyo hatufufui watu katika mtazamo huu, hatufufui watu, tunawacha watu waendelee kuhangaika, lakini wanapokuja kufa ndipo sisi sasa tunasema tulijua tu kwa mwendo huu hafiki mbali. Tunaanza kuwa watabiri na waganga wa kienyeji. Kuna kijana mganga wa kienyeji ni mmoja, wakiwa wengi wanaitwa waganga wa kienyeji. Tuelewane hapa Kiswahili vizuri. Waganga wa kienyeji, kila mmoja anakuwa mganga wa kienyeji, kwamba mzee wa kutabiri, kutabiri nyota, kutabiri ndoto. Tulijua tu hafiki mbali, ndio hivyo ameenda na achukute. Huo sio uzalendo, huo sio Ukristo. Ukristo ni kuonyana, Ukristo ni kuonywana, Ukristo ni kusaidiana, Ukristo pia ni kuombeana. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anachokifanya hapa ni kudhihirisha kwamba yeye ana kila sababu ya kumsaidia Lazaro. Kwa hiyo Lazaro anayezungumziwa pale ni Lazaro, lakini Lazaro huyo ni wewe na mimi. Sisi leo tunafufuliwa, basi na sisi tutoke tena tukafufue wenzetu. Usianze kulalamika na kusema kwamba huyu mtu nimemsaidia sana, lakini leo hii hana shukrani. Somo hili la Injili mwishoni limesema mkamwacha aende zake, msiwakumbatie watu baada ya kuwasaidia, mwache waende. Lakini mtu badala ya kumsaidia anaanza tena kuwa mtumwa wako. Nimekusomesha sana, kwa hiyo nilipe fadhila. Nimekusaidia sana, kwa hiyo nipe rushwa. Nimekutafutia kazi, kwa hiyo mshahara wa kwanza lete kwangu. Kana kwamba wewe ndio Mungu unachukua mshahara wa 10%. Kwamba umemsaidia mtu ameenda kazini, ni kweli ndio daraja lake wewe. Sasa amepata kazi, shukrani itoke kwake, sio wewe udai. Mwache mtu aende zake mara baada ya kumsaidia. Usianze kumng'ang'ania. Unamng'ang'ania kwa ajili ya nini? Unamng'ang'ania kwa ajili ya nini? Waache watu waende zao. Umewasaidia ndio, wamekutia hasara, labda umefeli, sawa, lakini waache waende zao, sio kumsimanga mtu. Sisi siku hizi tumbo kubwa zaidi, hela yangu amekula sana, mimi siwezi hata kumsaidia tena. Mimi never on my dead body, my dead body tena. Unaapa kwa jina la Bwana kwa sababu umemsaidia mtu hajakulipa shukrani. Baadaye unafika mahala kwamba watu wanaanza kuishi maisha ya ovyo ovyo kwa sababu amesaidiwa na watu wengi, wote watakiwa kuwalipa fadhila. Hata walipata fadhila wote ataweza. Wewe umekuja kumsaidia pale, na wengine wamemsaidia huko alikotoka. Lakini msiwafanye watu watumwa, msiwatie watu magerezani, msiwatie watu makaburini, waanze kuwa watumwa wawategemee nyinyi. Kisa ni kwamba amemuokoa, kisa ni kwamba umemtoa katika mazingira magumu. Sio kweli. Umetumika kama daraja, mshukuru Mungu kwa vile hata haya yamefanyika, lakini pia usimng'ang'anie mno. Hilo ndilo linalokwenda katika nafasi ya pili. Kama umemsaidia binti, basi ipo siku hiyo binti atakuwa mkeo.
Kama umemsaidia kijana, basi ipo siku hiyo kijana atakuwa mumeo. Na wakati mwingine tunakwenda hata kinyume na maandiko. Umemsaidia ndio, lakini ndio umfanye wewe mke wako. Umemsaidia ndio, ndio umfanye sasa wewe mume wako. Sio kweli. Waacheni watu mliowasaidia waende, wao wakawasaidie watu wengine. Kama sio wewe, basi mwanao, na kama sio wanao, ni ndugu zako, na kama sio ndugu zako, basi hata kabila lako, na hata kama sio kabila lako, basi hata maadui zako wataka kuwasaidia. Mbele kwa mbele, kwa Mungu anajua. Lakini usianze kudai. Ukidai unajipotezea nafasi. Hiyo ni roho mbaya, ni zile roho mbili ambazo zinashindana. Roho hii ya maisha ya ufufuo na uzima inakuwa haiko ndani mwetu, isipokuwa tunakuwa ni watu wa kudai vitu, kulazimisha vitu, na baadaye tunakosewa na tunakufa pasipo sababu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante kwa kuchagua MuPhilip Media. MuPhilip Media, Injili kwa wote.